Karibu Tuzo Online.
Naam, ni kutoka Bunju Complex. Hapa ni bodi ya wakurugenzi, baadhi ya wajumbe ambao wamekuja hapa wanaianza safari ya kuzunguka ili kukagua fence ambayo inajengwa na mkandarasi waliyempa kazi. Hapa utamuona C.E.O wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez akiwa anaongoza msafara huu, lakini pia utamuona mkandarasi mwenyewe huyo hapo, lakini pia Crescentius Magori yupo hapa.
Mbili, lakini by the time tunamaliza wait, tutamaliza tutakuwa kumaliza. Kwa hiyo as we are speaking kwamba tutafanya.
Wajumbe hawa na hapa wanaanza kukagua sehemu ya kwanza kabisa ambayo vipo vifaa vya ujenzi, wakija kuoneshwa hapa wajumbe hapa.
Kwa hiyo this is what I was speaking of.
Tusikie kidogo.
Hii ndio mega panel. So hii ndio hiyo boya ambayo ni insulator nzuri sana. Joto linakuwa lingi ndani na hii ndio mesh. Na hii mesh si mesh kama hizi nyingine, ni galvanized mesh. Inafanya nyumba yako iwe imara na isitoke crack. Yeah, kwa hiyo this is the technology ambayo tunaitumia. Na teknolojia hii inafanya mradi uwe rahisi, haraka na nafuu.
Okay.
Yes. Kwa hiyo and as you see, sasa hivi tuna 100% ya material iko site.
Okay.
Kwa hiyo as we are building tunahakikisha kwamba 100% ya material iko site. Yes. Na something else I wanted to show you guys ni hii hapa. Hii ndio mesh ambayo nilikuwa nawaambia. So na sio ni hizi, hii ni tanzanite mesh. Ni ngumu na ni small thicker kuliko mesh za kawaida. Lakini ina coat, hii coat inafanya isipate kutu. Yes.
Baada ya maelekezo ya mkandarasi kwa wajumbe wa bodi ya Simba, na sasa tumeondoka kwenye eneo la kutunza vifaa tukielekea kwenye fence ambapo mkandarasi pia ataonyesha wamefika wapi na namna ambavyo fence hiyo imejengwa, akiwa anaendelea kutoa maelekezo mbalimbali ya kile ambacho kinaendelea, akiwa anaongea pale kwa C.E.O.
Walling tunategemea in the next yani tunavyosema mwisho mwezi wa mesh itakuwa inafanya kwamba kama sasa hivi we are fighting so hard, by the time tumemaliza hapa waanze kutengeneza mesh, then we have to go
Maji hapa ni lango kuu la fence ambapo imejengwa, na hapa ndipo ambapo wanaenda kukagua ama kuanzia ukaguzi wao wa kile ambacho wamekifanya. Tupate maneno kidogo kutoka kwa mkandarasi.
all the way huko going that way and going this way, tulikuwa tumeshachimba tumeweka hii, lakini sisi hiyo ni tuta absorb sisi, not see. Kwa hiyo sasa hivi tuna ukuta sasa unaanzia at least another 3-4 meters nje, kwa sababu imagine ukijenga hapa how many square meter utapoteza? It's a lot around the whole plot itakuwa nyingi. Sasa ukiangalia ukuta wetu, sorry, this is a wall ambayo iko plaster. Nadhani labda wajumbe akigonga ukuta ataona kwamba how strong the nani ulivyo. Subiri. Ehe. Kwa hiyo hapa ni it's just plastered.
Kwa mesh inakuwa mpaka hapo.
Yes, mesh ita a bit more, lakini itakuwa plus or minus hapo. Lakini mnaona ni kuta imara sana. Na hata nani sio, umeona kuta
Yes, alafu ile demarcation kwa ajili ya maduka, how many meters in front?
itakuwa huko.
2.5 meters kule.
Yes, tumetengeneza, lakini kwenye swala la quality, as I told you, ni ngumu sana. It may look ni boya, lakini as long as you plaster it, it becomes very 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 rigid. Yeah. Sa? Pale sehemu ambayo hatujaweka panels ni kuanzia kwenye mbuyu mpaka kwenye zile mazizi. Na reason behind, naona land terrain pale ilivyo ni kuna, yeah, kwa hiyo we'll do that, lakini I think in the next week or so tutakuwa tumeshamaliza pale.
Total ni square mita ngapi mmepata?
Running meter ni 1.23 kilometers, ni mita 1230.
Hii Na uwezi calculate square mita za eneo kwa kutumia
Yes, yeah, hii running meter. Square meter za eneo, sorry, just a minute, ni square meter 96,849.
Ambazo ni eka ngapi?
Hizo ukigawanya kwa eka, I just have to check, lakini ndio hiyo ni square meter 9,000, 96,000, not 9,000, 96,849.
96,849.
Yeah, that are square meters.
Eti Kaburu. 96,856 ni eka ngapi hizo?
96,000.
850.
How many acres is the property?
Eh.
96,800 850.
4,500.
Eh?
Okay,
Eka. Eka ngapi?
Kwa 90 na maana kama ni 20 hivi, 20 kama 20 na kama na 3 24 hivi.
96,850 fanya. 6,850. Eh. Inafika eka 20?
Nazidi. Inazidi. Na 23.
Eh.
Divide by
96,849.
Eh. 24, 24, 23. Okay.
Mkandarasi, ungeonyesha final product ya ukuta itakuwaje ili watu wajue tukimaliza.
Okay, this is what you're looking at.
Ingine hapo ndio nauza product.
Yeah, hapa this is what you're looking at.
Yaani this is pure marketing.
Kwamba baada ya kumaliza ujenzi wetu tutakuwa tuna ukuta wa kisasa wa aina hii. Na hii ni mega panels, ukuta nzuri kabisa, lakini at the same time hizi mesh mnazoziona ni hizo Tanzanite mesh ambazo zitafanya ukuta wetu uwe bora lakini pia salama. Kwa hiyo hii ni finished product, nadhani wote mnaona. Yes.
Yes, baada ya kutazama eneo hili la geti kuu, sasa tunaelekea kwenye sehemu ambayo mkandarasi ameweka wazi kwamba ni sehemu ambayo kwa kiasi chake ina kama changamoto hivi. Kwa hiyo wajumbe inabidi waende kutazama kujua kile ambacho mkandarasi anakutana nacho. Huyu hapa ni makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Simba Geoffrey Nyange Kaburu, naye yupo hapa kama sehemu ya wajumbe ya bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba. Tunaelekea kwenye eneo hilo la kona ili kujua kile ambacho kinapata shida kwa mkandarasi akitaka kuwaonesha pia wajumbe wa bodi ya wakurugenzi katika klabu ya Simba waweze kujua. Tunaendelea. Simba wamedhamiria kweli kweli, na kama ulivyotazama ile ramani ambayo mkandarasi ameonyesha hapa kwamba namna ambavyo ukuta utaonekana ni wa kisasa na mzuri kweli kweli, na wanaendelea kujadiliana mawili matatu na kuendelea kupata maelekezo kutoka kwa mkandarasi kwa kile ambacho hakielewi, basi anawapa maelezo na kutoa ufafanuzi waweze kujua kwamba nini kinaendelea.
Nafasi ambayo ipo ni kubwa, inatosha.
Look at this space.
Hata hii. Same
Kubwa sana.
Yeah. Yaani kama kwa matumizi ya ardhi mshindwe wenyewe
Ya hapa. Yaani hapa mnaweza
hapa. Kwa hiyo by the time we sort out this one tuna haraka, lakini hata muda niliowaambia tutaanza ku install hizo nini nguzo ili tuweze kuachieve kufanya kazi kwa muda ambao tumekubaliana. Kwa hiyo kama kuna swali lolote kwenye hapa, kwa hiyo this is a place ambayo ndio maana unaona kupo tumeshaweka hapa bado plaster tu, as you can see the walls bado plaster tu, na hata nadhani waandishi mmeona kwamba kuta zetu japokuwa ziko hivyo zikipigwa plaster zinakuwa ngumu sana.
Kikubwa watu wanataka kujua ujenzi wa ukuta tutamaliza lini kwa ujumla, sio kipande kimoja.
Okay.
Kwa ujenzi wa ukuta kwa ujumla tutamaliza lini?
Okay. Ni ujenzi utaisha mwisho mwezi huu hapa. By the time mwisho wa mwezi huu hapa tutakumaliza, kwa sababu sasa hivi hapa ni bado plaster tu. Baada plaster tuna install hizo nini? Hizo mesh. Kwa hiyo by the end of this month tutakuwa tumeshamaliza ujenzi wetu.
You mean mwezi Novemba?
Mwisho wa mwezi wa Novemba tukija kwenye ziara kabla ya Christmas, kila kitu tumeshamaliza
Yes, November. November. Yes. Leo ni tarehe 5 November. Kwa nina kama wiki na siku 25 hivi and then I'll be done.
inshallah.
Yes. Hiyo inshallah muhimu sana.
Hii area tumemwachia nani?
Sahihi. Fanyaje tena shida ya kubeba.
Inavyoonekana sio nini. Sisi tumefuata kabisa. Ndio maana baada ya kuna nini kule tumekuwa makini sana kufuata hizo beacons.
Alafu imefika pale
Yes. Ukiangalia kwenye nani yetu it's almost the same. Sio kuna vikona kona.
Ya, kuna kona.
Ehe, yeah. Kwa area isiyo yetu.
So nini mpango wa hayo maji?
Sasa
We can't block, si ndio?
no, we can't block them. Instead tutaweka nguzo afu tuiachie railway yao yanapita chini.
Okay.
Yes. Kwa sababu ukiblock maji ndo ehe.
Ah, it is big issue.
Yeah. You have to have retention walls nini. I think the easy way itakuwa ni hiyo.
Magata maji huku napo itaenda wapi? Yeah.
Are you sure mtaweza kujenga ukuta hapa bila
Yes, tutajenga.
culvert?
Tutajenga. Kuanzia hapo chini, kuanzia hapo kwenye nani ya mwisho hiyo ndio tutaweka nguzo mpaka pale tunapokutana nyingine. Inapokutana ule mtaro mwingine. Na maana tujachimba hapo. Kwa hiyo hapo lazima tu install nguzo ili at least tuweze kuna ni kwa sababu mkono ni mkubwa, si mkondo mdogo wa maji. Yeah. Na kwa sababu tuna mvua hivi hivi pia mkopo kuna mvua ikinyesha ni yes. So challenge ni hii, lakini otherwise we are on a good track, tunaenda vizuri na tutamaliza mwisho wa mwezi huu.
Sawa.
Ndio.
Na kule katikati sehemu ambao watu wamevamia wameshabomoa.
Ilijenga lakini jiwe sio kama fence kule, lakini jiwe liko hapa. Hii iko ndani lakini ukuta unanyoka moja kwa moja. Pale unakata hivi unaingia kwenye nini? Kwenye banda.
Huo ukuta mtafanya. Hamna shida.
Na hao unajua walichokifanya tulivyofanya assessment ya wizara, walibadilisha beacon tena, but tulirudi na wizara to re-establish again the beacon. So all of this ni shamba lao, walijua kwamba hii ni eneo yao, kumbe wamevamia.
Mechi bure. Basi labda nielezee. Nadhani kwa ushirikiano wa serikali yetu na mkuu wa mkoa, lakini Simba ikasaidia kwamba kuna baadhi ya watu kwa wamejenga lakini wenyewe wakavunja. Walipewa muda na mkuu wa mkoa na kafanya within the time. Kuna nyumba hii hapa, kuna pale, lakini ukienda hivi kuna ukuta nao pia umevunjwa. Hizi ni sehemu ambazo walikuwa zina nyumba kabla tunapoanza ujenzi. Kwa at first ilikuwa kama changamoto, lakini kwa sababu ya ushirikiano bora na majirani zetu tumeweza kupata nafasi ya kujenga na wenyewe ndio walivunja. Kwa hiyo nataka niwashukuru sana. Nadhani wote mnaona hii nyumba iko hapa lakini imevunjwa. Yeah.
Kwa eneo hili hapa uwanja unaisha sehemu gani? Kwa sababu kama
Bado unaenda hivi, unaenda hivi.
kwa hiyo hawa wote wako ndani
Ukisikia square mita 96,000 ni sehemu kubwa sana. Kwa hiyo unaenda hivi, kwa kama hii hapa niko ndani, hata hiyo nyumba iko ndani, lakini wote nadhani wameshaacha. Twendeni.